Naam, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Alhamisi Februari 7 mwaka 2019, na Naitwa Kingu na nimerudi tena kukuambia habari zote kubwa zimeandikwa katika gazeti la Nipashe ili uweze kujipatia kopi yako siku ya leo. Habari kubwa ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe lina habari kuhusiana na TANESCO. TANESCO hoi kwa madeni ya daiwa zaidi ya bilioni 630 na Songas, Pan African Energy na TPDC. Mbunge akomelea nyundo amtaka JPM. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa vile vile katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akiagana na spika wa bunge Job Ndugai, jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma pamoja na waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi, jaji kiongozi vile vile alikuwepo hapo katika ambapo alikuwa akihudhuria maadhimisho ya siku ya sheria nchini jijini Dar es Salaam siku ya jana. Ni habari ambayo vile imeandikwa ndani ya gazeti la Nipashe, unaweza ukaisoma habari hiyo. Bunge lataka mikataba 11 ya gesi ifumuliwe, ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Jaji mkuu alia uhaba wa majaji, mzigo kesi waliopo. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa 25 kuna habari kuhusiana na Papa, watawa Katoliki wanatumika kingono. Papa Francis amekiri kuwa makasisi wa kanisa la Katoliki wanatumikisha kingono watawa wa kanisa hilo na kwamba tatizo hilo limekuwa likiendelea. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 25 katika gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa 9 kuna habari njema kuhusiana na Tanzania na Misri zilizokubaliana kujenga kiwanda kikubwa cha nyama nchini. Ni habari njema hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 9. Katika ukurasa wa 17 kuna habari kuhusiana na jinsi gani unaweza kupata usingizi vizuri kama mtu mzima. Ukilala unabembea, hakuna kuamka, kumbukumbu juu, chanzo cha usingizi wa treni pamoja na mabasi. Wasomi wa chuo kikuu hawa kutoka nchini Uswizi wamekuja na matokeo ya utafiti kwamba kama ilivyo kwa mtoto, dawa ya usingizi kwa watu wazima ni kubembelezwa kwa kubembea. Sasa unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 17 katika gazeti hili la Nipashe. Kwa undani wa habari hizi na habari nyingine nyingi zaidi za kitaifa, kimataifa, biashara pamoja na michezo, hakikisha siku ya leo ya Alhamis Februari 7 unajipatia gazeti hili la Nipashe. The top story on the front page of The Guardian today, it has to do with the review gas contracts with TANESCO suppliers, according to MPs. That's the debate that went on in the parliament yesterday. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian today. Pesticide misuse cut poisons in vegetables, humans fall. That's a good news there. And this story actually continues to say the level of poisonous residues in vegetables and humans due to misuse of pesticides in the country has dropped by 80% and 50% respectively in the past 2 years due to the farmers being more aware of how to use the pesticides. A recent research report shows. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian today. Another story, tourism to rake in 60 billion this financial year. That's another story that's good news. The government is set to collect more than 60 billion from tourism hunting in 2018-2019 fiscal year, Parliament was told in Dodoma yesterday. Now, for these and much more interesting stories, make sure today, 7th of February 2019, you get your own copy of The Guardian. My name is Nasa Kingu. Thank you very much for watching.